Inawezekana Wema alikuwa anaumia tu, lakini hakutaka kusema chochote kile. Awamu hii ameweza kufunguka, nitakuwekea hapa video yake uweze kumsikiliza Wema Sepetu akizungumza kwa upande wake neno la mwisho kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya. Nitakuwekea video yake hapo msikilize, lakini kabla sijakuwekea video ya Wema Sepetu hapa umsikie kila alichokizungumza, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Wema anashare na sisi hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa msikilize Wema Sepetu hapa, alafu narejea kwa ajili yako.
Sasa akiwa ananyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikitu, yani na kuna muda nakaa namwangalia baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we? Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu, wallahi. Ni Mungu tu na, yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, yani nasali sana na yani dua kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zile.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni. Niacheni. Hilo ndo neno langu.
Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.
Ni nyumbani kwa Wema Sepetu and of course bado shamla shamla ni kubwa sana nyumbani kwa Wema Sepetu, lakini pia kuna mawili matatu ambayo mamake na Wema Sepetu ameweza kuyazungumza. Cha kwanza ni excitement alionayo, furaha alionayo baada ya kuweza kumpokea mjukuu wake na vitu kama hivyo. Tunafahamu ni one of the moments ambazo ni unforgettable by the way, kwa sababu wote wanajaribu kuwaza kama unavyomsikia Wema hapo alikuwa anazungumza kwamba haamini hata yeye mwenyewe kuna wakati kwamba kweli huyu ndo mtoto wake, anajisikia kama vile yuko ndotoni. So noma sana. Kwa upande wako una kipi cha kusema kuhusiana na kauli ambayo Wema Sepetu ameweza kushare na sisi hapo? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.